Anataka Allah alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah, asiwape sehemu yoyote ya mafanikio ya akhira. Kama ni kulipwa kwa baadhi ya waliofanya katika mema, sio wametamka shahada, wanaswali, wanatoa sadaka, wanafunga, wanakwenda hija, wanafanya hichi. Kuna mambo mengine Allah huwa analipa hapa hapa duniani, halafu mkawa mmemalizana. Una mengi umefanya ya kheri baada ya shahada, ni mema na tuseme yawe yamekubaliwa, lakini mengine mengi unafanya ya shari yanafuta yale ya kheri uliyoyafanya. Malipo yako kwa kheri ulizofanya kwanza ni istidraji, Allah atakupururia, pengine uwe mzima wa afya, huumwi, pesa zinazidi, maisha yako mazuri, umewapita watu wengi, unakaa kwenye nyumba ya fahari, unapanda gari la fahari, afya yako nzuri, na mambo mengine mengi ya neema Allah anakupa, anakulipa kabisa. Siku ya kurudi watu wanakabidhiwa vya kwao, wewe unaambiwa wewe huna. Hawa walinikabidhi mimi, nikawatunzia amali zao, wewe hukunifanyia mimi. Kwamba mtafute uliyemkabidhi amali zako, Mungu wako uliyemwabudia akupe, utampata wapi? Kwa hiyo kinachojiri kwa watu ambao wanafanya sivyo na bado wakawa wanaendelea kuishi vizuri, yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hadhan fil akhirah, Allah anataka amalizane nao kabisa hapa hapa duniani, wasipate sehemu yoyote ya malipo ya akhira. Kheri yoyote ya akhira hawana, anamalizana nao hapa hapa. Yuridu taala, anataka Allah mtukufu, bihikmatihi, kwa hikma yake, wa mashiatihi, na matakwa yake, alla yaj'ala lahum nasiban min athawabi fil akhirah, kwa walioyafanya duniani Allah huwa anataka amalizane nao, asijalie kuwa kuna chochote cha thawabu cha kwenda kulipwa hawa akhira. Kwa ndo kuna mtu hapa duniani dhalim, anadhulumu, na watu wanashuhudia fulani anadhulumu, hapa anakosea, na anasema maneno ya kishujaa, na watu wanashuhudia wanaodhulumiwa, na wanasikia maombi wanayoomba wenye kudhulumiwa, na Mola yupo anaona, lakini kama hajasikia, dhalim bado yupo. Leo kadhulumu huyu na kesho anamdhulumu mwingine. Wanaodhulumiwa wanaonekanwa, wanasikitika, na Allah subhanahu wa ta'ala hajazuia kwa nguvu dhulma ya anayedhulumu, na wala hajatetea kwa nguvu dhulma ya anayedhulumiwa. Mambo yanaenda kama yanavyoonekana. Yote sio kwamba Allah akasahau au kaishiwa nguvu, kwa hikma yake anayaendesha hivyo mambo. Kuna siku ya malipo huko mbele, kila mwenye haki yake ataikuta haki yake. Hawa Allah anataka asiwajalie kupata sehemu yoyote ya malipo ya akhera. Raha zao, neema zao, malipo yao wanapata hapa hapa duniani. Walahum adhabun azim, wakirudi huko akhera, badala ya kulipwa chochote katika thawabu watakuta adhabu kubwa tu. Walahum adhabun azim, badala ya kukuta chochote katika neema ya kheri walizofanya watapata adhabu inayouma, adhabu kubwa. Yani walahum fawqa alhirmani min athawabi, watakachokipata huko akhera pamoja na kunyimwa thawabu, baada ya kunyimwa thawabu, basi adhabun adhimun fi nari jahannam, watapata adhabu kubwa kwenye moto wa jahannam. Ulaika alladhina habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Hawa ni watu wamefanya amali nzuri nyingine, lakini habitat a'maluhum, amali zao zimeondoshewa thawabu.
Hazistahiki kulipwa, hazina viwango. Wa fi nnari hum khalidun, na kwa sababu hawana tena cha kulipwa akhira, kwenye moto watakaa milele. Innal ladhina ishtarau al-kufra bil imani, hakika ya watu ambao wamefanya biashara mbovu kama wale tuliosoma katika Suratul Baqara, ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda wal adhaba bil maghfira fama asbarahum ala nar. Hawa ni watu wamefanya biashara mbovu. Ishtarau dhalalata bilhuda, wamepewa hidaya, mwongozo, ni kitu chenye thamani kubwa, wakakitizama wakakichezea, halafu wakaona hakina maana na wao, wakatumia ile hidaya, mwongozo, kama pesa ya kwenda kununulia upotovu. Kwa hiyo wamepeleka ile hidaya mahala pengine, wakaitupa huko ili wachukue kule upotovu ndo walioupenda. Ni lugha ya mshabaha, Allah kafananisha ishtarau, ishtirani kununua, na kununua unatumia gharama, lazima unatoa thamani fulani ili ununue hicho kitu ambacho kiko kwa mwingine. Huu upotovu ulikuwa uko mbali nanyi kama waumini, na mmetamka shahada mbili. Upotovu lazima uwe uko mbali na nyinyi. Nyinyi mmepewa uongofu, lakini uongofu huu mtu anauchezea, anauona hauna maana na yeye, anaupeleka mahala mbali kuutupa, ili kule akachukue kingine, upotovu ndo ulo kule, aje ang'ang'anie akae nao. Kafanya biashara, lakini biashara haina tija. Wala adhaba, wamenunua na adhabu. Adhabu, madamu umetamka shahada, we ni mu'min, adhabu ishakuepuka, inapaswa iwe mbali na wewe. Wewe ukapewa kitu cha kukijikinga na adhabu, basi omba msamaha. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mola wenu kutokana na mistakes mnazofanya, kwa sababu Mola wenu ni mwenye kusamehe sana. Ukikiri tu makosa na kuomba msamaha na kusamehe. Lakini hii bidhaa ya kuomba msamaha uliopewa wewe uitumie ili unufaike nayo, na yenyewe unaichezea. Baada ya kukosea hata hukumbuki kuomba radhi, kuomba msamaha. Unaifanya hii kama ndo thamani, maghfira hiyo unaifanya kama ndo thamani, unaenda kuitupa mahala mbali, ukanunue adhabu ndo ukae nayo. Ishtarau dhalalata bilhuda, wamekwenda kuununua upotovu, thamani yake ni ule uongofu waliopewa wao, wakenda wakauweka kule, wakachukua upotovu. Wameambiwa nyinyi mna udhaifu, mnakosea kosea sana, basi ombeni msamaha. Ile fursa ya kuomba msamaha waliokabidhiwa wakaiona si kitu, wakaipeleka kule, wakenda wakachukua adhabu ndo wakavaa wao. Sijui kama imefahamika hiyo lugha. Wamefanya biashara mbovu ya kununua adhabu baada ya kupoteza fursa ya kuomba msamaha. Maana Allah anabembeleza, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini, ndiyo mmeshakosea, tubieni basi kwa Allah, na mkitubu mtubu kweli kweli, toba ya kweli, Allah atakusameheni. Mtu mpaka anafika kufa hajafanya hiyo, hajaitumia hiyo fursa ya kusema Mola wangu nimetubu, Mola wangu nisamehe. Hili pia linakuwa gumu, lakini jepesi kwake ni kuenjoy, kustarehe na mambo mengine. Siku zinaenda mpaka zinamalizika tap, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kafa vibaya. Kwa hiyo na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina ishtarau al-kufra bil imani, ni biashara, lugha ya mshabaha. Wale walionunua ukafiri, thamani ya kununulia ukafiri ni ile imani waliokabidhiwa wao. Wewe si umepewa imani, tunza imani yako hii. Anasema hii imani si kitu mali, haina maana na mimi. Kwa hiyo anaipoteza imani yake, anaenda kuitupa mahala mbali Kule akachukue ukafiri. Kuamini anasema hakuna maslahi, kukufuru ndo kunako maslahi. Kwa hiyo anaenda kuununua ukafiri kwa kupoteza ile imani yake.